Marehemu Kingunge Ngombale Mwiru alizaliwa mnamo mwaka 1930 huko Kilwa mkoani Lindi. Harakati zake za siasa zilianza tangu akiwa kijana, huku akiwa ni miongoni mwa waasisi wa chama cha TANU, na pia aliweza kushika nyadhifa mbalimbali ikiwamo ukuu wa mikoa. Katika shughuli ya kuagwa kwake marehemu Kingunge, ambapo imeongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, viongozi mbalimbali pamoja na watu wa karibu na marehemu wameweza kumzungumzia Kingunge enzi za uhai wake.
Vyama mbalimbali, waheshimiwa mawaziri, waheshimiwa wabunge, ndugu wote ambao tumekuja katika msiba huu mzito, lakini bila kuwasahau wafiwa, poleni sana. Lakini kwa niaba ya serikali naomba tuseme wazi, Mzee Kingunge kwamba ni mtu ambaye ameacha historia kubwa sana katika nyaraka mbalimbali za kiserikali. Lakini hata hivyo viongozi wa chama hapa walizungumza wazi kwamba ukizungumza muhimili wa taifa letu, watu waliofanya mchango mkubwa sana katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mpaka leo hii kupata heshima kubwa sana, Mzee Kingunge na wenzake walifanya kazi hiyo kubwa sana.
Mimi na Watanzania wapenda ukweli tumepokea kwa masikitiko taarifa ya kifo cha mzee wetu ambaye ni shujaa wa vitendo vilivyosanifu na kuunda msingi wa fikra mtambuka zilizojenga mwelekeo hai wa siasa bora na uongozi bora wa mwelekeo wa siasa, sera na itikadi ya ukombozi kwa Tanzania na kwa ukombozi wa baadhi ya nchi za bara la Afrika.
Yeye marehemu alikuwa ni mtu pekee kabisa katika uwezo wake wa kuchambua mambo ya siasa, kuelewa hali ya nchi yetu na kutoa mchango wake katika kuweka mambo vizuri katika chama cha TANU, katika Chama cha Mapinduzi. Na hakika tunasema mimi kwa dhati kabisa kwamba hakuna jambo lolote la siasa la maana lililotokea tangu miaka ya 60 mpaka hivi karibuni ambapo yeye Ngombale Mwiru hakuwa na mchango mkubwa sana.
Za chama, miongozo ya CCM, kwa sababu amekuwa mjumbe wa kamati kuu, amekuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa karibu miaka yote, anatoa ushauri. Yeye ndiye alikuwa anaandika na kuasisi ilani za chama chetu cha Mapinduzi na ushindi wote uliokuwa unapatikana. Mzee Kingunge Ngombale Mwiru ni maisha ambayo yaliyaishi katika dunia hii na kujikita katika masuala ya siasa na uchumi. Kwa hiyo kwa sisi watu wa mkoa wa Lindi tumepoteza lulu ambayo ilikuwa inatoa ushauri kwa vijana wote, hasa walioingia katika medani ya siasa.
Ndugu Ngombale ni mtu ambaye alikuwa na fikra pevu, amesoma na akajifunza kuwa mchambuzi na akawa ni mchambuzi wa kweli kweli wa masuala ya kisiasa, kifalsafa na maongozi ya jamii.
Safari ya mwisho ya Kingunge Ngombale Mwiru, mwanasiasa mkongwe nchini Tanzania, imeishia hapa. Mamia ya watu wamefurika katika viwanja hivi vya Karimjee jijini Dar es Salaam kutoa salamu za mwisho kuuaga mwili wa marehemu Kingunge Ngombale Mwiru. Wengi wameeleza mambo mengi aliyoyafanya, lakini suala la kusimamia demokrasia na maendeleo katika taifa na jamii kwa ujumla halikukosa kusemekana. Kutoka katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam, Asia Gamba, Kwanza TV.